Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ya wewe kuweza kufahamu kadri mambo ambayo yameweza kuwa gumzo. Na tangu mwisho wa mwaka wa 2017 mpaka tunauanza mwaka wa 2018, moja ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na kutajwa na wengi ni kuhusiana na kuwasilishwa kwa fomu ya tamko ya rasilimali na madeni kwa viongozi. Moja ya jambo ambalo wengine wameliona kama ni geni, lakini kisheria hiki ni kitu cha kawaida kabisa. Tulishuhudia, tunaweza kusema, mafuriko ya watu ambao walikuwa wakirudisha fomu ili kuweza kuendana na tarehe ya mwisho ya tarehe 31 Disemba ambayo ndio ilikuwa imewekwa kwa mujibu wa sheria. Naye kualika kwa siku hii ya leo naitwa Nurdin Selemani. Studio tumemwalika Jaji mstaafu Harold Nsekela, kamishna wa maadili kutoka ofisi ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Karibu sana Jaji.
Asante sana.
Naam. Lakini pia tunaye Saidi Msonga, ni mchambuzi wa masuala ya jamii na kisiasa pia. Karibu sana Saidi.
Asante sana.
Naam, kamishna, tuanze na kwako. Ni kitu ambacho kwa wengine kimeonekana labda ni kipya baada ya kumwona rais ameenda amepeleka fomu yake kisha wakafuata viongozi mbalimbali katika kile kipindi ambacho ni cha lala salama. Hii ni jambo ambalo lipo kisheria. Kwa nini imekuwa ni mpaka kuwe kuna mvutano na msukumo mkubwa ndio hawa watu watekeleze sheria hii?
Asante sana kwa swali. Ni swali zuri. Sidhani kama ni kuna mvutano wowote. Kama ulivyosema, hili ni jambo la kisheria, lipo. Hiyo sheria yetu ipo toka mwaka 95. Kwa hiyo sio jambo geni. Sheria iko wazi kabisa, inatutaka sisi viongozi wa umma pamoja na mambo mengine kutoa hilo tamko la mali na madeni yetu ifikapo tarehe 31 Desemba kila mwaka. Hiyo ni tarehe moja tu hiyo. Kuna tarehe zingine zipo pia, ukiteuliwa kwenye kazi ambayo ni lazima wewe ni kiongozi wa umma, unapewa siku 30 utoe hilo tamko. Lakini kila mwaka inatakiwa ikifika tarehe 31 Desemba ni lazima hilo tamko liwe limemfikia kamishna wa maadili. Hiyo ndio sheria. Lakini kwa nini mafuriko kama ulivyosema yanakuja mpaka hiyo tarehe ya mwisho, siwezi kujua, kwa sababu hilo labda nisingependa kulitumia neno hilo, sio zuri, kwamba labda ni sisi viongozi ni uzembe wetu au jambo lenyewe hatulitilii maanani sana. Sababu yake sijui, kwa kweli siwezi kumsemea mtu yeyote. Lakini ninachojua tu ni kwamba viongozi waliotajwa kwenye sheria wanatakiwa ikifika tarehe 31 Desemba hilo tamko linalohitajiwa kisheria litufikie sisi.
Mkiwa kama ofisi ambayo inashughulika na haya mambo, kunapokuwa kuna kuchelewa namna hiyo kwa hawa viongozi kuwasilisha, kwa sababu kama mimi nimeteuliwa leo na siku 30 za kujaza, sikujaza, nasubiri mpaka kamishna jaji mstaafu Nsekela umejitokeza na kusema kwamba jamani, tarehe ya mwisho imefika. Huwa mnakuwa na mzigo wa kiwango gani pale ofisini kwenu kama ambavyo imetokea wakati mwaka unaelekea ukingoni?
Kwa kweli ni wajibu wa kiongozi mwenyewe, ni wajibu wake kutuletea sisi hilo tamko. Nianzie hapo. Lakini pia nadhani sisi wenyewe kama secretariat ya maadili, nadhani tuna wajibu wa kuwakumbusha hao viongozi tunaowahudumia kwamba jamani, muda karibu unafikia, hebu tuleteeni hayo matamko yenu. Na ndio kitu ambacho tulichokifanya. Wiki ya mwisho niliitisha press conference pale Maelezo na kuwakumbusha kwamba tarehe 31 haiko mbali. Baada ya press conference hiyo, nadhani siku iliyofuata ya siku ya pili, Ndio mafuriko hayo yakaanza. Halafu niseme, sijui niseme ndio, sijui ni lugha sawa, na siku iliyofuata nadhani Mheshimiwa Rais mwenyewe akaja pale kutuletea hilo tamko yeye mwenyewe binafsi. Baada ya hapo ndio yaliyotokea nadhani mliyaona.
Kamishna, utaratibu upoje? Ni lazima mimi niwaletee ama ofisi ya Secretariat inaweza ikamfuata kiongozi husika?
Sheria inasema unatuletea. Kamishona analetewa, mimi ninapokea. Sio mimi nakufuata. Nitakufuata wapi? Nadhani tatizo hilo ndio lililokuwepo huko mwanzo.
Okay.
Inaelekea hivyo. Lakini ukiangalia sheria inasema kazi yetu sisi pamoja na kazi zingine ni kupokea hayo matamko, sio kuwafuata viongozi.
Wali.
Tutawafuata wapi? Kuwafuata kwetu sisi ni kuwa na hizi ofisi. Tuna ofisi hapa makao makuu, tuna kanda 7.
Okay.
Kuna kanda ya mashariki ipo hapo Kibaha ambayo inahudumia na mpaka Tanga huko. Tuna kanda ya kusini iko Mtwara inahudumia Lindi na Songea. Tuna kanda ya Dodoma inahudumia Dodoma na Singida. Kuna kanda ya Arusha, ni Arusha Kaskazini ambayo ni inahudumia Arusha, mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kuna kanda kule ya Ziwa ambayo inashughulikia ile ukanda wa Ziwa ule, Mara, Mwanza, Simiyu, Kagera. Kuna kanda ya nani Magharibi pale Tabora na Kigoma, alafu na nyanda za juu kusini ambayo makao yake makuu yako pale Mbeya, inashukia Katavi, Iringa, Mbeya yenyewe, Songwe na Songea sasa. Kwa hiyo ndio tulivyojitahidi kwamba kupeleka hiyo huduma hiyo kuwa na hizo ofisi za kanda.
Ilikuwa
Lakini wajibu wa msingi ikifika kwenye jambo hilo ni mimi mwenyewe kiongozi kuipeleka, kuirudisha hiyo fomu. Sasa hivi kwa mfano tuna viongozi kama 16,169. Secretariat nitawapata wapi wote hao? Na wote hao wamesambaa nchi nzima. Na hao viongozi, madiwani wote, wabunge wote. Sasa ukizungumzia kila, ukisema wabunge maana yake kila jimbo la uchaguzi nilifikie.
ulifikie.
Majaji wote na mahakimu wote, na mahakimu yani toka mahakimu wa mahakama za mwanzo mpaka Mheshimiwa Jaji Mkuu makao makuu hapa Dar es Salaam. Sasa hao viongozi, ile spread, geographical spread yake hiyo, sisi secretariat tutawapata wapi? Lakini sio hilo tu, kama nilivyosema mwanzo ni kwamba wajibu wa msingi ni wao, kwa kiongozi yeye mwenyewe.
Ni kwa kiongozi mhusika. Okay.
Ingekuwa kama ni kuwafuata, rais asingetuletea. Kwani atuletee?
Wakati yupo karibu tuna ofisi zenu.
Yuko karibu na ofisi pale pale. Lakini yeye mwenyewe binafsi mlimuona alikuja. Akasema fomu yako hii hapa.
Okay. Msonga, umemsikia kamishna namna ambavyo anaeleza. Hili ni takwa la kisheria na muda upo. Viongozi hawa wanalijua. Kuendelea kusuasua kwa hivi kunatoa picha gani katika utekelezaji wa sheria ambazo sisi wenyewe ndizo ambazo tumezihangaikia, ikiwemo wabunge wengine walihusika katika kuzitunga?
Ni kweli nadhani si picha nzuri sana kwa sababu kwa namna ambavyo imejitokeza hasa kwa kipindi hiki, kwa sababu baada ya Mheshimiwa Kamishna Jaji Nsekela kutoa lile tangazo lake na siku iliyofuata kama alivyosema na kama tulivyoshuhudia pia Mheshimiwa Rais kufika pale, lakini awali unakumbuka ulisema kwamba kulikuwa kuna kwamba msukumo fulani, na ni kweli Mheshimiwa Rais katika maelezo yake baada ya kuwasilisha fomu yake Alisema wazi kwamba inaonekana viongozi wanalegalega kwa sababu ofisi ya Sekretarieti ya Maadili kabla ya tangazo alilolitoa Mheshimiwa Jaji Mstaafu Nsekela, tayari huko nyuma, kulingana na maelezo ya ofisi yake, ilikuwa imeshatoa taarifa kwa viongozi mbalimbali kuwakumbusha kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ukumbusho wa mara ya mwisho mwisho tu, muda ukielekea kumalizika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema wazi kabisa kwamba itakapofika tarehe 31 uchorwe mstari. Sasa inaonekana lile wimbi hasa lilikuja baada ya kusikia kwamba mstari utachorwa. Sasa hapa ndo tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine kwamba watu ni kama viongozi walilegalega na kusubiri huo msukumo wa tamko la rais la kuchorwa mstari, ambao jambo kama hili liko kisheria kama ambavyo ametangulia kusema Mheshimiwa Jaji Mstaafu kwamba sheria namba 13 ya mwaka 1995 ndio ilitengeneza, na hii inatokana na katiba yetu pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 138 ndio imelieleza kinagaubaga jambo hili na likawekewa sheria. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi linafahamika, na kama tunavyofahamu nchi yetu ni kwamba tunaendesha masuala yetu katika kuzingatia misingi ya uwazi, na mojawapo ni hili la viongozi wa umma kuweza kutamka kile ambacho wanakimiliki wao, wake zao pamoja na watu wao wa karibu, lakini pia kile ambacho wanadaiwa, ili wananchi wa kawaida waweze kupima na kuona kwamba kuna uwazi kiasi gani kwa watendaji hawa wa umma, hususan viongozi wa umma. Kwa hivyo kwa picha hii ambayo tumeishuhudia, nadhani na kwa maelezo mazuri ya Mheshimiwa Jaji Mstaafu Nsekela, hii swala la kulegalega kwa viongozi halitoi picha nzuri, kwa sababu kama itakuwa kila mwaka watu wanasubiri rais aende akawasilisha, alafu wao waje wawasilishe matamko yao baada ya rais kuwa ametekeleza hilo, kwa kweli si picha nzuri. Tungependa labda pengine wananchi kuona kwamba kwa kuwa ni jambo liko kisheria na watu wanafahamu, wao viongozi wa umma wengine kwa madaraja yao watangulie, rais pengine awe ni mtu wa mwisho kuwasilisha tamko lake.
Kamishna, hii ni sheria ipo. Yule ambaye anashindwa kuitekeleza ama tunasema kwamba anayevunja hii sheria, sababu imewekwa kwa taratibu, imefika tarehe 31 hajafanya hivyo, nini ambacho adhabu inayopasa kupewa huyu kiongozi?
Well, kwanza kabisa ni ukiukwaji wa maadili ya viongozi wa umma kufuatana na sheria yetu. Ni ukiukwaji. Moja ya ukiukwaji wa maadili ni kutokurudisha hilo tamko. Hiyo iko wazi kwenye sheria pia, hii sheria yetu. Kwa hiyo hilo naamini wanalifahamu. Kama hawalifahamu, nichukue nafasi kuwakumbusha kwamba ni ukiukwaji wa maadili ya kiongozi aliyetajwa na sheria hii hapa. Ni kosa. No, ukiukwaji. Ukisema kosa ina tatizo kidogo. Kwa sababu ukiukwaji wa maadili sio kosa la jinai. Sisi hatushughuliki na mambo hayo. Lakini ukiukwaji wa maadili, na kuna adhabu zake zipo kisheria. Kuna utaratibu uliowekwa kwenye sheria yetu hii hapa. Mtu akikiuka kutokuleta hilo tamko kwenye muda ambao unaotakiwa, tunaweza kumpeleka kwenye baraza la maadili ambalo limeanzishwa chini ya sheria yetu huku, na kule ikithibitishwa kwamba amekiuka, kuna adhabu ambazo hilo baraza la maadili linaweza kupendekeza kwa mamlaka inayohusika. Nazo inawezekana wakapendekeza kwamba labda uonywe. Adhabu ingine wanaweza kasema kwamba wakakuteremsha cheo, ukateremshwa cheo. Wanaweza wakapendekeza ufukuzwe kazi. Wanaweza pia nadhani wakakutoza faini nadhani ya shilingi kutoka milioni 1 mpaka milioni 5. Na pia nadhani inawezekana pia nadhani kuna adhabu ya kifungo pia kisichozidi mwaka mmoja nadhani. Kwa hiyo kuna adhabu zake zipo ambazo tukifuata ule utaratibu wa kisheria ambazo kiongozi anaweza akafikishwa mahali hapo.
Kwenye records za ofisi ya Sekretarieti ya Maadili, kuna watu tayari walishawahi kukumbana na mkono wa kisheria?
Wamewahi, sio wengi. Kule mwanzo mwanzo kwenye 11, 12, 13 kuna baadhi waliwahi kupelekwa huko kwenye baraza, lakini sio wengi.
Hakuna labda fikra sasa kama ofisi ya Sekretarieti kuweka labda sheria zikawa ni kali sana, kwa sababu tunapozungumzia fomu za tamko la rasilimali na madeni ni moja ya kitu ambacho kina umuhimu mkubwa kwa viongozi wetu, namna ambavyo wanatuongoza, lazima vitu kama tuvifahamu. Hakuna labda huo fikra katika ofisi kwamba tuwe labda na sheria kali kidogo za kuwabana wakiukaji, ikiwemo labda hiyo ambayo umesema ya fine, ingekuwa labda kabla, badala ya kupelekwa kwenye baraza ambako labda kuna huruma huruma, kuwe kuna sheria tu ya moja kwa moja.
Mawazo yangu binafsi ni kwamba sheria ilivyo kwa sasa, mimi sioni kwamba ina tatizo lolote. Kwa sababu hii secretariat inashughulikia maadili, na maadili ni jambo la chini hapa. Ni maadili unazungumzia juu ya tabia ya mtu, sio kosa la jinai. Maadili yanazungumzia juu ya mambo ya tamaa za sisi binadamu kama binadamu, hasa kutaka kujitajirisha kwa haraka haraka, mambo kama hayo. Sasa mambo kama hayo kuna adhabu kubwa zaidi ya kumfukuza mtu kazi, kwa sababu inawezekana hayo mambo mengine unayoyafikiria yametokana na huyu kiongozi kukiuka hayo maadili. Kwa mfano, kutumia madaraka vibaya ni ukiukaji wa maadili, na kukiuka matumizi ya madaraka yako unaweza ukajinufaisha, ukapata fedha nyingi sana, ukaanza kujenga magorofa, ukaanza kununua malori na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa kama mwanzo pale sisi tukigundua ya kwamba wewe unakiuka maadili ya kazi yako, tukakushughulikia mapema kabla hujafika kote huko, ukafukuzwa kazi, hayo madaraka utayatumia wapi tena? Si nchi itakuwa imekwisha faidika mapema kabisa. Kwa hiyo sisi inatakiwa tuwadhibiti, au sisi viongozi tudhibitiwe mwanzo mapema kabisa kabla hatujafika sehemu nyingine huko. Hizo sehemu ukifika huko ndio mambo mnayo kwenye vyombo vya habari, sijui TAKUKURU, hebu shughulikieni nini na nini. Sasa lile kwetu lile sio swala la maadili tena, maana limekwisha toka kwetu, halipo pale tena, kwa sababu pale ni kosa la jinai lile.
Imeenda katika ngazi nyingine.
Sasa kule ndio nazungumzia miaka 30 sijui 20 kufuatana na hizo sheria lakini sisi kwa kweli tunachotakiwa ni kuwadhibiti viongozi wasikiuke maadili ya kazi.
Okay.
Maadili ya kazi. Hapo ndio tunapocheza hapo. Kwa hiyo kwa mawazo yangu hizo adhabu zinatosha.
Zinatosha.
Inawezekana sisi wenyewe labda kama secretariat labda hatujajipanga vizuri katika utendaji wetu wa kazi. Kwa sababu hatuwezi tukawaangalia tu viongozi kwamba kwa nini mambo yanatokea, na sisi wenyewe tusijinyoshee kidole kwamba hivi na nyie hiyo kazi mnaifanya kama mnavyotakiwa kufanya au mmezembea kwa aina moja fulani. Inawezekana kabisa. Na hilo jambo mimi siwezi kulikataa.
Msonga, umemsikia kamishna namna ambavyo ana picha yake anavyoivuta kwa viongozi wajitambue wenyewe na kujua haya maadili yao, badala tu ya watu wengi ambao wamekuwa wakihoji kwamba labda adhabu haziwatoshelezi. Tunakosea wapi kwenye viongozi wetu hasa kwenye hili swala la maadili?
Labda nadhani kuna jambo moja ambalo na imekuwa ni vizuri kwa sababu tuko na kamishna hapa, pengine labda angeweza kupata na mtizamo wa wananchi na wao wanaona labda pengine ni kwa namna gani ambavyo hata viongozi wamekuwa wakilegalega kwa kudhani kwamba pengine sheria hizo ama adhabu ambazo zinatolewa kwa yule ambaye atakiuka hii sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Wananchi wa kawaida Wengi wao wamekuwa nao wakihoji kwamba kwa nukta hiyo hiyo kwamba pengine kuna udhaifu fulani katika adhabu, na udhaifu huo labda pengine unatokana na kwamba wananchi wengi hawaamini kama Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma inaweza ama ina mkono wa kuweza kung'amua baada ya kupokea yale matamko, kujua kwamba sasa huyu kiongozi katika hichi alichotuletea katika tamko lake, kwanza amesema kweli. Kwa sababu hawa viongozi wa umma ni zao la jamii, wanaishi kwenye jamii. Na wako wengine ambao kwa sababu kwa mujibu wa sheria hii ni kwamba ni kwanza tamko lile ni siri ya kiongozi na secretariat, kwa maana ya kwamba huwa haliwekwi hadharani kujulikana kwamba kiongozi ana mali kiasi gani ambazo amezisema. Sasa kwa hivyo baadhi ya viongozi pengine wanalichukulia jambo hili kwa urahisi kwa kujua kwamba chochote atakachoenda kukijaza pale kwenye fomu na akakiwasilisha katika secretariat, pengine haitakuwa jambo jepesi kuweza kugundulika baadhi ya makando kando yake ambayo hakuyaonyesha na kuyatanabahisha katika fomu yake, kwa kujua kwamba pengine ni jambo ambalo labda kama hata itajulikana huko baadaye itaishia tu kwenye kuonywa na mambo mengine kama hayo. Lakini katika utendaji wa kazi kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mstaafu ni kwamba vyombo vingine tumekuwa tukivishuhudia kama TAKUKURU na vyombo vingine vya dola vikichukua hatua kwa baadhi ya viongozi, aidha kwa uchunguzi na wengine hata wamefikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali ambayo yanaonekana kwamba ni utumizi mbaya wa madaraka na fedha pia za umma. Sasa kwa kuwa lengo la sheria, hata mimi naamini kwamba ilikuwa inakusudia kuzuia kwamba isifikie sehemu unamfikisha mtu mahakamani ameshafanya uharibifu ama matumizi makubwa ya mabilioni ya shilingi na kuathiri jamii kubwa. Ni vema sheria, hata naamini lengo lake ilikuwa ni kwamba kuzuia kwamba watu wasifikishwe hata huko mahakamani, maanake kwamba wazuiliwe kabla hawajafikia kufanya ubadhirifu mkubwa kiasi hicho. Sasa inawezekana vipi kuweza kutokea jambo kama hilo? Maanake ni kwamba labda pengine sheria tofauti kidogo na msimamo wa, ama mtizamo wa Mheshimiwa Kamishna. Kwa mimi nikiwa nikiangalia zaidi maoni ya wananchi, nilikuwa nadhani kwamba labda pengine secretariat ya maadili ingeweza pia na yenyewe ikafanya mapendekezo kwa serikali mojawapo, ili kuwapa nafasi wananchi waweze kusaidia kwa sehemu majukumu ya secretariat, kwa maana ya kwamba kutoa taarifa endapo yale yanayoandikwa katika matamko yatakuwa yanafahamika kwa umma, kwa sababu huku kwenye umma inawezekana mimi ni kiongozi wa umma, nina miradi yangu, nina majengo yangu, lakini sijayasema kwamba ni ya kwangu.
Udanganyifu.
Nimekuchukua Nurdin nikakuweka pale, nikamwambia wewe utasimamia. Lakini wale walioko pale kuna mafundi, kuna vibarua, kuna nani, kuna wafanyakazi, wanajua kwamba Nurdin ni bosi wetu, lakini mwenye mali ni mtu fulani. Sasa mimi kesho nitakapotoa lile tamko langu katika sekretarieti ya maadili, sitautaja mradi wa namna hiyo. Maana yake ni kwamba wale umma wenyewe unakuwa una habari sahihi zaidi. Na hapa ndipo ambapo wengi wamekuwa na mashaka kwamba pengine labda tume huwa inawezaje kuweza kubainisha makosa yaliyopo ama vitu ambavyo vimefichwa katika yale matamko na kuweza kuyabaini. Na kwa kama tulivyosema ama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mstaafu kwamba viongozi wa umma ni wengi, takriban 16,000 na zaidi kwa nchi nzima. Lakini kama umma na wenyewe utapata ushirikishwaji, na ushirikishwaji wa umma ni pale ambapo matamko haya pengine sheria itafanyiwa maboresho na kuweza matamko haya kuwekwa hadharani, inaweza ikatoa nafasi zaidi ya umma kuisaidia secretariat kubainisha baadhi ya mali, na hii inaweza ikawazuia zaidi viongozi wa umma kutokufanya ubadhirifu ama matumizi mabaya ya madaraka yao, wakijua kabisa kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi sana tume kubaini na hatua ya kuchukuliwa.
Makando kando. Wakati wetu umetukimbia sana, lakini kamishna, hebu tuambie, wengi wanalilia kwamba hili tamko liwe wazi. Lakini kuna taratibu ambazo zimebana hili tamko lisiwe wazi. Mnadhani kwamba haujafika wakati ukafikia kwamba haya matamko yawe wazi na wananchi waweze kuya access ili waweze kuwasaidia, kama ambavyo Msonga amesema kuna vitu vingine inawezekana watu wamevibana
Ni kweli kuna mambo mengi ameyazungumza mazuri, lakini jambo la kwanza, kiongozi yoyote, hata wewe pia, hata Msonga mwenyewe, ukiwa na mali yako ni mali ya kwako. Sasa kuyaweka hadharani, na hapo kuna mambo ya kikatiba pia ambayo kuna provisions za kikatiba ambazo
hadharani? Zuia.
zinazuia mambo hayo yako hayo. Lakini sisi pamoja na kazi zetu zingine Wananchi, kuna kipengele kwenye sheria yetu hapa ambako wananchi tunawaambia kama mna malalamiko juu ya viongozi tuleteeni, tutafanyia kazi. Iko kwenye katiba, sio katiba, kwenye sheria yetu.
Kwenye sheria.
Pia kwenye sheria yetu hapa sisi tuna madaraka ya kuhakiki mali za viongozi.
Okay.
Madaraka hayo yapo. Pia sisi tuna madaraka ya kuwaita viongozi kuja kwetu kutupa maelezo jinsi walivyopata hizo mali. Pia tuna madaraka ya kuambia hao au kuwataka hao viongozi watuletee kwa mfano documents ya aina yoyote inayohusiana na mali. Kama ni magari tunaweza tukaomba watuletee nini hizo kadi za magari, kama ni majumba kuna hiyo certificate of occupancy ya title deed hiyo.
Kadi za title deed.
Kama ni fedha kwenye benki, sheria inaturuhusu kuwaandikia, kuwaambia kwamba watuletee bank statements. Madaraka hayo tunayo, na ndio maana nilisema pale mwanzo kwamba inawezekana sisi wenyewe tuna matatizo yetu katika utendaji wa kazi kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano, kwa nini nisikuombe bank statement yako? Sheria inaniruhusu. Haina utata wowote. Na utakumbuka rais alipokuja kurudisha fomu yake pale, kitu kimoja cha kihistoria alichofanya, alileta pamoja na bank statement yake, ambayo sio takwa la kisheria kwamba bank statement uilete, lakini rais alileta.
Okay.
Na mimi nikastuka kwamba hii bank statement inatafuta nini kwangu. Na nikamwambia sasa, Mheshimiwa Rais, kisheria bank statement sio matakwa ya kisheria, tamko tu ndio linatakiwa.
Labda tume
Lakini sisi katika utendaji wetu wa kazi tukianza kuyachambua yale, tunaweza, tuna madaraka hiyo ya kuita hizo documents.
mnaweza mkaomba. Okay.
Kwa hiyo labda ndio nikasema kwamba labda kuna tatizo sisi wenyewe hatujawasitua viongozi kwamba tunaweza kuwataka, kuwaita, kuwahoji. Watu tunawaita wengine wachache wachache kuja kuwahoji, lakini kwamba watuletee documents nini na nini. Na naweza kulisema tu sasa hivi kwamba ninalifikiria hivi sasa kwamba labda umefika wakati wa kuomba hizo bank statements kwa viongozi watuletee.
Okay. Naam, ni maneno ya kamishna wa maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela ambaye anamalizia kipindi chetu kwa leo. Anasema anafikiri ni wakati mwafaka sasa wa kuomba benki statement za viongozi pindi ambapo wanawasilisha yale matamko ya rasilimali na madeni. Tumekuwa katika Mizani ya Wiki pamoja. Nikushukuru sana Kamishna wa Maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela kujumuika nasi kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Lakini pia tumekuwa naye Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya kijamii na kiuchumi pia. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi kwa siku hii ya leo. Naitwa Nurdin Selemani, ndivyo ambavyo tunamaliza Mizani ya Wiki kwa juma hili. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV. Kwa heri kwa leo.